Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast.
Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast. Mi naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear.
Naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We are here,
There.
we are everywhere. Dadangu, we are here, we are there, we are everywhere.
Changamka basi. Woyo, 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 woyo. Mkamburi.
Yebo.
Shikamoo baba.
Ah, shikamoo.
Shikamoo darling.
We.
Kwani unioni nakwambia shikamoo?
Oh, sorry.
Kwani unicheki?
I understand shikamoo.
Kwani unicheki? Palazzo zake.
Palazzo na heels. Dada. Umedamshi.
Aya, niambie.
Umedamshi. Kiguu kiguu kehe.
Nifanye hivi.
Kidesigner.
Utajuaje?
Dada, uko vizuri.
Ah, niambie. Thank you very much.
Uko vizuri. Nimependa. Hicho kiatu nimekipenda.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hiyo rangi nimeifagilia.
Alo, alo, alo. Ehe. Ah, niambie na wewe pink. Kwanza tumefanya matching.
Ah.
Unaona?
Oh, ya, yako lakini is a different shade of pink.
Fuchsia.
Fuchsia pink.
Haya.
Yes. Mine is yes, baby pink.
Baby. Baby pink. Na hiyo ya huko juu.
Baby pink. Hii hapa, no, it has a name.
Flamingo. Eh.
Ah, nimesahau jina.
Haya, sawa.
I forgot the name, lakini si platinum.
Platinum pink. Si platinum.
Nikipata hilo jina nitakukumbusha.
Haya, sawa. Ehe.
So tunakwambia karibu kwenye podcast. Make sure kwanza umetufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Follow, like, subscribe, yani fanya yako yote lakini usiachwe nyuma.
Share, comment.
Share, comment, yani tunakupenda. Na kila pa all section ni Swahili Dishes Podcast.
Podcast.
Haya, leo bado tuko kwenye kile kitengo chetu, tunataka kumsaidia mdada hapa.
Mdada.
Watu wanateswa. Sasa huyu mdada, na vile tulisema, by the way, if you have any issue ambao ungetaka sisi tudadavue ama tukusaidie kutatua, just DM us, email, or do what you gotta do.
Kabisa kabisa. DM us. You know, we are here to help.
Just shoot it. We are here, we are there, we are everywhere.
A problem shared is a problem halved.
Is a problem half solved. Na sisi tutakuibia, tutakuwekea siri, hakuna ati sijui ya nini ama nini.
Yeah. Ehe. Anonymous, hakuna kutaja majina manini.
Hii iPhone jamani, ubadilishe uchukue ile test model.
Ah, sahii hapa ndo nimetosheka mwanangu. New model ya nini mwanangu?
Inanitesa kweli. Inanitesa kweli jamani, dadangu.
New model ya nini modo?
Dadangu mpaka yani
Kisha usitoe kwa chaji, unajua tena.
ndo naona.
Wewe unataka kuharibu wewe.
Ndo naona tutakutafutia mshemeji akupige 16.
Ah, mshemegi na aje na iPhone 15. 15 tu.
Wataka 15? Wewe mbona hutaki kwenda na trend? Sasa hivi 16 ishatoka bado ung'ang'ana 15.
Ah ah. Mi najua kwa nini nataka hiyo 15.
Haya, nitakutafutia mshemeji usijali, utaipata.
Eh. Haya, niambie. Ehe.
Sasa issue iliingia na nitaisoma vile ambavyo ilivyoingia.
Ehe.
Mwanzo ametucheki afu anasema vipi warembo wa Swahili Dishes Podcast.
Jamani, warure. Hatuonaje?
Alafu mwenyewe anasema pongezi, mumpiga kazi swafi. Haya.
Kama kawa kama dawa.
Asema nina issue kidogo, nataka mawaidha kutoka kwenyu. Alipatana na certain guy kwenye dating app ya Bumble mwaka jana November. We hit off na things were looking up. Alikuwa, tutaje ili kabila kweli ama tustiri?
Tustiri.
Tustiri. Alikuwa mkaka wa mjini.
Nakulaga samaki.
Separated with the wife. Anasema alikuwa mkaka wa mjini alafu anakula samaki. Wajijazie.
Ajijazie mwanangu.
Wajijazie. Sasa jamaa alikuwa separated na mke wake na wana mtoto miaka 7.
Ehe.
So he always created time to call, text, tulikuwa tunatembeleana na kila kitu kilikuwa BA. Hakulikuwa hakuna cha kulazimisha, ama tulikuwa hatu force issues. Sasa mdada anasema kwamba me I go big on gifting. Occasionally I got gifts for him, lakini my biggest purchase ilikuwa ni viatu, boxer kutoka kampuni moja, alafu specific perfume hizi za Lattafa.
Jamani. Wadada wanapenda nunua maboksa kweli.
Sasa pia hapo kwa boxer ndo nimeona. Nasema wadada.
Wadada.
Lakini huyu hakununua boxer tu. Huyu ashukuru alipata boxer, akapewa kiatu.
Aliongeza.
Na unajua vile viatu vya wanaume waga expensive.
Sana.
Alafu specific perfume ya Lattafa.
Mwanangu, Arabic scent.
Asema he was very grateful. Alafu mwisho mwisho wa Eid nilikuwa niende kumuona. Sasa kile kiwikendi cha mwisho cha Idul Fitri alikuwa aende kumcheki. Jamaa akaanza kupeana vijisababu. Oh, sijui usije kwa sababu sisikii vizuri. Oh, usije, sijui mtoto yuaja, usije baby mama huyo, sijui afanya nini. Sasa anasema kwamba walivyokutana, we've met when we are both sick plus when I'm on my period. Kwa hivyo hakuwa anaelewa hivi vijisababu vilitokea wapi. From that end of April towards May, conversations zikaanza kuwa baridi baridi. One word answers, umekula? Eh. Umelala? Si ndio? Waendapi? Kazini. Shanzi sana. Certain day, he blocked me for 2 days. Both WhatsApp na normal phone call. Aliporudi, akasema ati he was re-strategizing relationships zote in his life. I felt defeated.
What?
So he knew about my deepest fears, mambo ya kutafuta kazi, yani tu mambo yake ya ndani alikuwa anayajua. So he ended up deleting our conversations, akabadilisha contacts from my middle name to my full government name. Alafu he blocked me again, then unblocked me after he went mute on me hadi juzi when he reached out. He blamed me for his situation and said I ghosted him, yet baadaye he apologized for the awkward silence for those 3 months. He gave a very weird excuse about the deleting chats na kubadilisha contact name. At one point he's remorseful, lakini my gut feeling is telling me no. Nifanyeje?
Ah, jamani.
Question.
Sasa wajua nini? Shida ya wanawake, number one, yani maandishi yako pale. Ushapatiwa trailer ya movie na movie yenyewe, lakini bado unauliza maswali. Kwa nini wanawake huwa ushapewa kila kitu?
Ile ilikuwa
Mi swali langu ni
ni wimbo wa nani ule? Anaulizaga, you see the writing on the wall.
yani wewe wangoja mtu akwambie na maneno yake sikutaki, lakini vitendo vishaonyesha kuwa hakutaki.
Hana haja yako.
Hana haja na wewe, amekublock akakuunblock. Haya, amebadilisha majina yako, amekataa kukuona, lakini bado wewe uko pale pale na swali.
King'ang'anizi fulani hivi.
Sisi ati twajaribu kukuaibisha nini nini, lakini imefikia wakati wanawake lazima mtu mwanze kutumia akili. Ushasikia? Kwa sababu mwanaume ukimfanyia hata haitafika hapo kwa unblocking and blocking. Ukinyamaza tu ashakwenda, ashasinywa, ashaenda.
Yeye ashakusanya.
Kwa hivyo tujifunze kusinywa na mapema. Ushasikia? Mtu akikuonyesha tabia ambazo wewe mwenyewe waona, I cannot put up with this, anza kwenda. Hakuna cha mapenzi, hakuna cha nini. Ushasikia? Hiyo ni number one. Number two, mambo, mimi kama auntie nasema hivi, mambo ya kugharamika ki financially, kihela.
Mwambie uko serious, eh? Hutaki upuzi. Hela.
Mambo ya kugharamika kihela, wanawake acheni jamani, usijaribu. Viboksa, kwani yeye mwenyewe atembee na suruali zilizo na tundu. Ushasikia? Hiyo si shida yako.
Atembee vipumbu vigongane, wewe shauri yake.
Vigongane tu mpaka viwake moto.
Shauri yake.
Wewe endelea na maisha yako, kwa sababu ulimpata vile wewe unamu-upgrade, alafu kiburi kimeingia.
Unamupgrade hicho hicho kibox umemnunulia, ni la kumvalia mwanamke mwingine.
Nakwambia mwanangu, Lattafa ndo ile unasikia tu kijiharufu kule.
Ankwenda, baby you smell good. Kwa gharama yako.
Kwa gharama yako. Tuache kutumia hela. Kwanza hujajua mtu vizuri, miezi miwili hata haijaisha tayari ushamuonyesha unaweza kumfanyia ABC, umetoa kadi yako umeenda kununua. Tuache. Tuache mambo hayo. That was your second mistake. Third mistake is expecting you from mtu. Mshaelewa? Oh, kwa sababu mimi nimefanya hivi na hivi na hivi, yeah, automatically he will do this and this and this for me.
Nataka pia yeye anifanyie.
No, my dear.
Maisha hayapelekwi hivyo.
Haikwagi hivyo
Kwanza kama mwanamke you have a lot more to lose than him.
than him.
Alafu kitu cha nne, kwanza uliingia pale kuna baby mama, kuna mtoto. Hey jamani, mi sijui niseme nini. Wajua situation huwa ni tofauti, lakini situation kama ile, kwanza yuatumia mtoto wake kama excuse. Ati huyo mtoto hivi, mtoto hivi, ujue pale
Kuna tatizo.
kuna tatizo, kuna kitu.
Tena in fact huku kublokiwa, it means yeye na baby mama bado wako pamoja.
Bado wako kwenye, bado wako pamoja bwana.
Bado kuana kwa kukinyumba.
Kwanza ushasikia how many men are on Twitter, on this dating apps, lakini bado tuna ndoa zake.
Mtu yuna ana mtu wake
In fact pale ndani kuna mtoto wa miezi 2 ndo
miezi miwili. Kuna mtoto ametoka sasa hiyo ana type yuko kwenye Bumble, ameshikilia mtoto hapa.
yuko maternity ward, bado hajadischargiwa.
Anamwambia mke wake uko sawa baby? Mke anamuuliza una type na nani?
Kwa hivyo red flags ni hizo, mi nishakwambia. Yaani alikuonyesha mimi niko hivi, lakini ukasema angoja, acha nichukue nini duster nifanye hivi, acha nifute libodi.
Huyo si mtu. Ngoja nimtengeze the fantasy that I have in mind. Ndo namposition hapa.
Yaani ulimpaka paka na alikuwa ready mwenyewe, ukaenda ukachukua rainbow yenyewe ukampaka paka, ukasema wajua, lakini akipelekwa hivi atakuwa hivi, akiwa hivi atakuwa hivi. Msifanye, msifanye.
So mwisho wa siku mimi nikimalizia when someone shows you who they are, believe them.
Believe them. Yes.
Manake mtu aweza akakuonyesha kwamba mimi sitaki kuongea na wewe, mimi ni wa kublock, mimi ni wa kughost, mimi ndo napenda kuangaliwa na ile ya mwanamke, na wewe bado uko tu hapo unajiuliza uliza.
Na alivikubali bwana, alivikubali viboxer hivyo viperfume, akacheka na wewe, maisha yakaendelea.
Wewe bado
Hakusema no, hawatakataa, wacha nikwambie, hawatakataa, lakini kukufanyia the same thing hawawezi kukufanyia.
unajidadisi ati tatizo liko wapi, tatizo liko wapi? Na unajua inside your instinct, kwenye utumbo wako huo, wewe unajibu.
Mimi huwa nasema wanawake ndio wenye shida. Kwa sababu yeah, you have the answer.
You have the answer.
It's up to you to decide kama hii relationship inaenda ama haiendi. Kwa sababu wanaume vile walivyolelewa, they will do the same thing. Kwa sababu inawa benefit. Ushasikia? Mtu anajua akibehave hivi, hata nyanyako alikubali. We ni nani? Well, you are not different. Hauko tofauti. You will put up with the same things that they have been doing.
Yes.
Kwa hivyo lazima ujitoe pale kiakili, useme enyewe I'm not willing to put up with ABC.
Na uondoke.
Na uondoke mwenyewe pole pole. Jiweke mbele at all times kama mwanamke, jiweke. Yangu shaisha.
Haya. Wewe sijui unamwambiaje huyu mdada? Sijui advice yako ni gani kwake. Wewe sasa swali hapa ni warudiane na huyu amsamehe huyu mtu wake.
Kwa sababu naona kambe alikuwa yuataka asikie amrudie.
Asikie. At the back of her mind somewhere kuna kitu kinamwambia maybe he can change.
Na kwanza ngoja. Huyu mdada alini DM tena. Kulikuwa na development kwenye hiyo story kabla hatujamalizia. Akasema wajua wakati huo alikuwa hana kazi. Hata akimnunulia maperfume ilikuwa akijipocket money.
Alikuwa amejinyima,
Amejinyima yeye ndo amnunulie amfurahishe.
amfurahishi.
Lakini sasa akaja akapata kazi ya maana kisha. So yule mkaka akaanza kumtafuta sasa.
Baada amesikia mdada sasa amepata mshiko.
Anambia, hello, nilisikia ati can we talk? Siwaona sasa. Ashakuonyesha mtapeli wa hali ya juu, yani ashakuonyesha ni mtu aina gani.
Huyu anataka kumtapeli K, tena anataka kumtapeli hela.
Na alijua, huyu alinunua viboxer perfume akanunua, kwa hivyo mfuko waweza kutoboka kidogo.
We.
Kwa hivyo alikuwa yuwajua yuwafanya nini. Ushamuonyesha akajua hapa ndio financing.
Haya.
Nitatoa child support, lakini kwa mimi maisha yangu kuna mtu ataniangalia.
Acha tatoa child support.
Si hata labda hatoi.
Child support wewe ndo unatoa.
Ama hizo unazotoa ndo wewe.
Wewe ndo unatoa. Zinamsupport mtoto na zinamsupport mke.
Nakwambia umekuwa step mother.
Tena wewe ndo financer. Mwanamume anachukua vihela unampa, anaenda anampatia mtoto wake, anampatia huyo baby mama.
Kweli. What? Haya.
Haya, hebu mtuambie hapo kwenye comments.
Hebu tuelezee sasa, kama ingekuwa wewe ungefanya nini? Na kuna makosa, red flags gani Umesikia hiyo story, red flags gani umenotice and what can you put up with? Unajua kuna wengine hawana shida ya kublokiwa na kuunblockiwa.
Ngausema kwanza mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Una block na kublock, una ni unblock na kuunblock.
Maanisha unanipenda, ajua people fight.
Inamaanisha Ukiblokiwa ndo unapendwa.
Mwanangu. Haya.
Ha, shobo.
Haya, tuelezee hapo na kisha usisahau kutufuatilia kwenye mitandao at Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok, X, Spotify, Apple Podcast. Yes.
Here, there, everywhere.
Haya basi.
Long story short.
Ehe.
Tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.